Ya tunaposonga katika masehemu ya maombi, tunaposongea maombi tukimwambia Bwana atukuzwe, ainuliwe katika sehemu hii ya maombi. Leo siku nzuri, siku ya maombi ambayo tumeiandaa, sema prayer day. Natumai popote ulipo unaweza tu muhimilia Bwana popote ulipo unaweza nyenyekea mbele zake Mungu katika maombi haya, ili Bwana akasikie dua yako na kutenda mema katika utukufu wa jina la Mungu wa Israeli. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo tunaomba Bwana katika neema na nguvu zako majira ya asubuhi. Bwana, umetupa baraka za mvua, mvua umenyesha usiku kucha, hizo ni baraka tele ya kwamba Bwana ungali unatukumbuka na tena ungali unatuzingira siku zote. Wakati huu Bwana tunanyenyekea mbele zako kwa hatua ya kuliinua jina lako. Tunaombea wote ambao ni wafungwa wamo ndani gerezani Bwana, adui amewafinya kwa muda na pengine kwa makosa adui aliwaika ndani wakawekwa gerezani. Wewe ni Mungu na pia unawasaidia katika sehemu hiyo ya maisha ya gereza, na jina lako linainuliwa. Watende mema watumishi wako. Tunaombea hawa ambao wako huru nje, Bwana wa majeshi, hali si nzuri kwao, lakini wanapokutumainia Bwana katika sehemu zao zote, tuna tamanio letu ni moja Bwana, wazidishe katika hatua za viwango vingine. Wamekaa kiwango kimoja, kiwango cha kudharauliwa kwa muda mrefu, wamekaa mahali ambapo panaonekana hapana njia, vitu vimekwama. Lakini katika maombi tunayoomba tena siku hii nzuri, siku nzuri ya baraka, tunasema Bwana wa majeshi, dhihirisha u pamoja nasi Bwana, onekana, fanya makubwa Jehova, fanya mema, fanya makuu kabisa, tawala maisha yetu, bariki maisha yetu, panua mipaka ya wahuduma, tutetee katika safari iliyo nzuri mbele zetu, tuonekanie katika rehema na viwango vikubwa, na jina lako litainuliwa. Tunasema asante Baba kwa ajili ya Radio Fortune Africa na vipindi vyetu vyote tunaviweka chini ya ulinzi na nguvu za Mungu. Tunatangaza kwamba Bwana upo mahali hapa, unatulinda, unapanua mipaka uliotuitia kwa jina la Yesu Kristo. Taifa letu tunaliombea, hasa uongozi uliopo katika taifa hili. Wewe ni Mungu, unatulinda na kutubariki katika uongozi huu, unatupa neema na jina lako linainuliwa. Tunaombea wote ambao wanakaa sehemu za mbali za ukamwe, Baba Mungu wasaidie tena, watendee makubwa, wainue katika jina la Yesu Kristo. Tunaombea hao ambao wamesafiri toka manyumbani mwao, wameenda nchi za ng'ambo, wameenda nchi za mbali. Hawa ambao wametoka manyumbani mwao, wameenda maili ndefu kwa ajili ya kutafuta riziki ya kila siku. Baba, popote walipo Bwana, tunaombea neema ya Jehova, maana sehemu walizo ndani si kwao, lakini ni mbali na nyumbani. Wape kibali cha sehemu hizo Jehova Mungu wa Israeli, wape neema katika sehemu hizo Bwana wa majeshi. Hawa ambao wanatamani kusafiri katika nchi zingine, Baba Mungu unawafungulia milango na visa za kusafiri kwenda nchi hizo, na jina la Dadi litainuliwa milele. Mahali ambapo wamelemewa, wameshindikana, wanaona ni kama watafika mbele, wanaona ni kama vitu vimezibana kufika mwisho, tunasimama tena asubuhi hii njema kabisa kutangaza katika anga ya baraka za kwamba Bwana unaofanikisha katika jina la Yesu Kristo. Hawa walio na magonjwa ya miguu tunaombea miguu yao kwa jina la Yesu. Hawa walio na magonjwa ya migongo tunakemea magonjwa kwa jina la Jehova, katika jina la Yesu magonjwa yakashindwe na kulemewa. Neema ya Baba inakaa na wao. Hawa ambao wameugua kwa muda mrefu, pokeeni uponyaji wenyu kwa jina la Yesu. Pokeeni kuinuliwa, pokeeni kibali cha ushindi wa ajabu asubuhi njema kabisa. Tunatangaza anga iliyobarikiwa, tunatangaza anga iliyoinuliwa zaidi, tunatangaza uwezo wa baraka zinazoonekana juu ya watumishi, tunatangaza kibali cha watu waliobarikiwa. Kuanzia sasa Bwana tenda makubwa. Tunanyenyekea tukisema Jehova nena pamoja nasi. Tunanyenyekea Jehova tukisema jina lako liinuliwe majira ya asubuhi, jina lako liabudiwe na litukuke, maana wewe ni Mungu wetu, na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Bwana kulinda, kutunze na uwe na mchana uliobarikiwa. Neno lake Bwana likutangulia unapoendelea kuwa mwombezi, na sasa nakuombea kituo hiki popote ulipo. Zaidi ya yote, simama na kituo hiki kwa kichache ulicho nacho kutufanya tena zaidi kusalia hewani na zaidi ya yote kutamba na hata kufika FM 45 61 46 8 ndio till namba yetu. Unaweza tumia mitandao yote inayotuma fedha na baraka za Bwana zitakuwa pamoja na. Asante na karibu popote ulipo. Endelea kuishi kwa maombi, endelea kuombea siku hii, endelea kupiga dua lako na Mungu atakubariki sana na kutenda mema. Mathew Ndeva ndiyo jina langu. Umekuwa nami ndani ya Radio Fortune Africa, ukuwe na burudani, kipindi kizuri kabisa, Kisima cha Matumaini. Naamini popote utakapoenda Bwana akutende makubwa. Usiondoke popote ulipo, Endelea kufuatilia vipindi vyetu ndani ya redio hii na Mungu atukutende mema. Facebook tuko live Radio Fortune Africa, and Google tu Radio Fortune Africa unatupata vyema. Hata YouTube ufika pale, like YouTube yetu, subscribe na pia share, na Bwana atakubariki sana. Asante, tukutane kesho saa 10 majira yale ya saa 10 mpaka saa 12 asubuhi, na Mungu atakuwa baraka sana. Asanteni.